Habari kubwa ya Mei 28, 2017 ni hii kutokea Ikulu Dar es Salaam, ambapo maamuzi mapya yamefanyika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua mkuu mpya wa Jeshi la Polisi Tanzania. Nafasi hiyo imekuwa ikishikiliwa na Ernest Mangu, ambapo maamuzi mapya ya Rais Magufuli yanasema atakayechukua au anayechukua nafasi hiyo kwa sasa ni kamishna wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Simon Sirro. Ni siku sio nyingi zimepita toka alipozungumza Ernest Mangu na waandishi wa habari Arusha. Miongoni mwa vitu alivyovizungumzia ni pamoja na waandishi wa habari kuto kukamatwa wakati wanapofanya kazi zao. Mara ya mwisho Ernest Mangu kuzungumza na waandishi wa habari kabla ya utenguzi ilikuwa ni juzi Arusha, ambapo miongoni mwa vitu alivyovizungumzia ni pamoja na mabomu Arusha, lakini pia waandishi wa habari kuto kukamatwa na polisi wanapofanya kazi zao. Ayo TV ilinasa vitu vingi ambavyo amevizungumza Arusha, na nafasi yake ya kumtazama iko hapa.
Kama ambavyo tunapambana na uhalifu mwingine. Utakumbuka hata huko nyuma hapa Arusha kulikuwa kuna mabomu yanalipuka lipuka. Si ndio? Si hayalipuki tena? Ni kwa sababu tuliyashughulikia, tukapambana na uhalifu tukamaliza.
Tunaona ya polisi.
Usiofanya hivyo. Kwa hiyo ninachosema ni uhalifu tu kama uhalifu mwingine, kwa sababu mtakumbuka pia nchi yetu ilipata shida ya mauaji ya albino, si ndio? Na kulikuwa kuna kelele kubwa sana. Yako wapi sasa hivi? Si yameisha? Tulitafuta, ilikuwa ni changamoto, tukadili nayo, tukaimaliza na yametulia. Kuna mauaji ya vikongwe, yalikuwa mengi mno huko kanda ya Ziwa. Siku hizi hata kuiandika muiandiki tena. Maana hayapo, si ndio? Kwa hiyo hata ya Rufiji ni uhalifu tu, utafika mwisho wake tu. Nimezungumzia hapo, kuna muuliza swali moja aliuliza hapa juu ya uhalifu unaovuka mipaka, nikazungumzia kwa mfano makosa ya kimtandao. Makosa ya kimtandao ni changamoto na watu wengi wanalizwa kweli kweli, hamwasikii kwa sababu pengine hawataki tu kutoa hizo siri, na hasa sasa mabenki hawataki tu kutoa hizo siri, maana wateja mtawakimbia. Na yenyewe nayo ni changamoto ambayo tunapopambana haya matukio na sisi tunapata mbinu sasa ya namna ya kuyazuia, na hasa tunapoimarisha na mashirikiano na wenzetu wa nchi za jirani au nchi zile ambazo unakuta wahalifu wanatokea au wakwetu wanakwenda kujificha. Kwa hiyo ni uhalifu tu ambao unakuja kwa nyakati zake, na kila tunapotafuta na sisi mbinu tukaujua mbinu wanazotumia, tunapambana nao, tunakomesha, tunasubiria mwingine tena, maana uhalifu kisha na sisi tunafutwa na kazi.